Kweli niko hapa, ninashukuru sana kwa hii wakati. Mimi ni mchungaji Teo Mutumwa na ninapenda niombee hii mtandao. Unajua, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 127 aseme anayelinda muji akiulinda pasipo Mungu anafanya kazi ya bure, na wale wanaojenga muji wakiujenga pasipo Mungu wanafanya kazi ya bure. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa ili niweze nikaleta hii mtandao, hii TV, ninakuja kuiombea na kuileta mikononi mwa Mungu ili Mungu aweze kutenda miujiza na Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuinua na kuwapeleka mbele kimaendeleo, kila kitu yote iweze kuendelea mbele. Kwa hiyo mpendwa, nataka uombe. Haleluya. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu umetufikisha siku ya leo Baba. Tunaliinua jina lako, jina ambalo liko juu ya majina zote, mfalme wa wafalme, kimbilio la ajabu. Tunakabidhi hii mtandao mikononi mwako, tunaombea hii projet. Biblia inasema ya kwamba wanaojenga mji wakiujenga pasipo wewe wanafanya kazi ya bure. Na hiyo kwa hiyo tunamwombea yule mwanjilishi wa hii TV, tunaomba kila kitu yote ifanyikiwe, aendapo atokapo abarikiwe. Ombea vyombo vyote na kuvitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, neno lako linasema Bwana uko nyuma neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Hapa kutakuwa watu tofauti watakuja, acha waweze kusikilika. Acha Baba kwenye mkono wako ikionekana miracle na mafanyikio na kibali. Acha hii TV ipate kibali katika mji huyu na katika dunia mzima, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli tunaendelea kulisifu jina la Mungu, tunaombea hii TV, tunaomba ibarikiwe kabisa, tunaomba kabisa mkono wa Bwana ukue juu ya hii TV. Wote ambao watafika hapa watafanya nini maprograme tofauti, na hizo maprograme zipate kibali.
Amen.
Kupitia hii TV neno la Mungu lihubiriwe kupitia hii TV, watu wapate mafundisho, mafundisho ya wamama, mafundisho ya wababa, mafundisho hata ya vijana, na watu waendelee.
Amen.
Basi asante, asante sana.
Amen, amen.
Haleluya. Tunashukuru sana kukuwa na watumishi wa Mungu hapa, na tuko na wababa wetu wa kiroho hapa, Papa Pasteur Bahati, tuko vile na Pasteur Esperance Bahati, naye tuko naye hapa. Kwa hiyo tuna furaha sana na tunataka ushare hii video kwenye unapatikana, uweze kuwa connected. Alika ndugu na marafiki wenye wako nyumbani, mpate kukuya karibu na kusikiliza hii mtandao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijue mzee kama una neno.
Kwa kweli hii ni muda mzuri ambao tumepewa kukuwa mbele yenu ili tuweze kuzungumza neno la Mungu, kuzungumza kuhusu wa baba. Leo tuko na tema yetu ni jukumu la wanaume, jukumu la baba. Hiyo ndiyo sujet yetu ya leo, na tutakuwa tunapanana wakati na mtakuwa na wakati ya kuuliza yale ambayo mnataka kuuliza, nasi ng'ambo huku tutakuwa tutawajibu, na najua kwamba mtabarikiwa. Amen.
Amen. Basi tunamwachia mtangazaji wetu, kiongozi wetu, mama, sijui kuna neno vile.
Ya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninayo furaha sana tena sana kuingia ndani ya studio hii ambao Mungu ametuletea ndani ya mji wa Winnipeg TV
Winnipeg Swahili TV.
Winnipeg Swahili TV. Ni jambo la muhimu sana tena la mzuri sana, maana hii ni international. Maana na Swahili inasemeka katika nchi nyingi za Kiafrika. Kwa hiyo tunasema asante sana mtumishi wa Mungu Solomon kwa maono makubwa hii ambayo ulipata ili TV ya Swahili ifunguliwe. Kwa kweli Mungu akubariki.
Ndio. Asante sana.
Na mimi sitakosa kuwasouhaiter tule mama kwa mama wote Happy Mother's Day.
Amen.
Yes.
Najua wenzetu ambao wako Afrika sahii wanakaribia kuona asubuhi, na watakia nyote mahali mulipo Happy Mother's Day au le jour des mères. C'est ça?
Yep.
Le jour des mères. Tunawatakia nyote wa mama dunia nzima mahali mupo mnatutazama Afrika, Ulaya, Amerika, Kanada, dunia nzima. Kwa kweli kila anayejijua ni mama, ninamtakia sikukuu njema ya wakina mama, maana sio jambo la kawaida kuwa mama au kuitwa mama, maana walio wengi wako wa mama, lakini wameikataa umama, wameenda wanasema hawataki umama, wanatafuta wageuze.
Ndio.
Wengine wamegeuka, wanakubali, wanaanza kuwa wanaume, japo walikuwa wamama. Lakini kwa wewe mwenyewe uko mama, ninakutakia Happy Mother's Day. Mama aliyezaa miezi 9 mtoto ndani ya tumbo, ukachukua mimba tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, sio jambo la kawaida.
Kabisa.
Na wale ambao hawajazaa nao ninawatakia nao wazae, nao wawaitwe wa mother. Hakuna jina nzuri na la heshima kama vile kuitwa mama. Bwana asifiwe. Ni
Amen.
Amen.
jambo nzuri tena ni jambo la muhimu tena ni jina la heshima. Anayeitwa mama ana heshima, anazala ba prince, anazala ba princess, anazala ba king, anazala ba queen, ndio shiba mama. Kwa hiyo ninawatakia nyote kwa jumla Happy Mother's Day.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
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 Asante sana ndugu mtazamaji kwa kipindi kama na hiki. Leo saa hii tuko hapa Winnipeg Swahili TV pamoja na Voice of Winnipeg. So endelea kushare video yetu, endelea kushare, endelea kushare.
Amen. Amen.
Hapa kuna vitu vizuri. Leo kuna vitu vizuri. Nataka kuambia wamama, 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 big up wamama. Leo ni siku yenu.
Amen.
Afrika saa hii wameanza, lakini leo Kanada kesho tutakuwa na celebration ya wamama. Na tunashukuru leo tumekuja na mama hapa kabisa. That means tumewaonyesha kwamba tunawaheshimu wamama.
Amen.
Heshima kwa wamama.
Amen.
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 Glory, glory,
Heshima kwa wamama.
Amen. Amen.
Wow.
glory.
Ndugu mtazamaji, ni kipindi ambacho ulikuwa unakitarajia na ulikuwa unakifurahia, ulikuwa unasema ya kwamba unataka kujua zaidi. Kumbuka kile ambacho kinatuleta hapa ni jukumu za baba, na tukasema ya kwamba lazima tumlete mama aweze kujitetea mawili matatu. Yaweza kuwa mzee alikuwa anatudanganya last time, leo tumeamua mzee akuje ndani ya nyumba, mama akuje naye ndani ya nyumba.
Uh-huh.
Kumbuka niliuliza mzee siri moja ilikuwa, mzee, kwani ni siri gani ambayo nyinyi mnafanya ambayo inatuma kwamba leo mnaishi jinsi mupo?
Mm.
Lakini leo tumefurahi kwa sababu mama yuko hapa, atatupatia naye kwa hiyo siri. Nilisema hivi katika kitabu cha Mungu, Nabali alikuwa mtu wa kichwa ngumu, lakini bibi yake ndio alimuokoa.
Ndio.
Mhm.
So kama uko mwanamke unatufuata, sikiza haya mawaidha, yanaweza yakakusaidia kesho. Unaweza ukamsaidia mume wako kesho. Hey! Asante sana katika sauti yetu ya Kiswahili. Hey, tulitaka tukupatie nafasi kwa sababu hatutaki kukuziwia nyuma. Tulisema karibu kwa wote. Kifaransa koja tutakupatia nafasi kwa sababu watu wa Kiswahili wakufuate pia. Tumekuwa na changamoto kwa sababu watu wengi wakawa wanasema ningetaka kushare lakini sijui kuongea Francais.
Mhm. Mm.
Wengine wanasema Kiingereza kwangu ni shida, lakini nataka nikuambie Winnipeg Swahili iko kwa ajili yako.
Mhm.
Amen.
Tulisema kwa watumishi wa Mungu, karibu, mkaribie tu tufanye kazi. Kwa watu wengine, ukiwa na sherehe yako, tulisema tutakuwa tunapokea pia watu wakubwa wa community. Kama kesho, by the way, nataka nikumbushe kesho tuko na Voice of Winnipeg itakuwa ikimuhost kiongozi wa Congolese community yote atakuwa hapa kwenye Presida wa community yetu atakuwa hapa kesho, usikose saa 1:30 za jioni ama usiku, tutakuwa na Presida Bahati pia atakuwa hapa.
President.
So kwa hivyo ninataka pia kuruka haraka haraka, haraka haraka, kuna kuchelewa kabisa. Asante sana kwa mtumishi wa Mungu Pastor Theo, ni mchungaji wangu, nampenda sana,
Kabisa.
ana hekima nyingi sana, anafanya kazi mzuri sana.
Amen.
Ukitaka kujua, jongea karibu na yeye, utapata siri ambayo iko pale, utapata utamu ambayo uko hapo, utamu wa Yesu. So kwa hivyo nataka tu nikwambia kwamba kuna namba kwenye screen.
Amen.
Hiyo namba inaonyesha ya kwamba utaisoma ni 204 86. Unajua sometimes tuna changa changa vitu 6944460. So utapiga hiyo namba ikiwa utakuwa na swali kwa ajili ya mjadala wetu ambao tutakuwa tukizungumzia. So utaongea kwa utawauliza maswali hawa, hutaniuliza maswali, utauliza wao maswali na mimi nitawauliza maswali pia. So tujadiliane, kuwa tayari kwenye mtandao, upige simu yako. Asante sana, tunakushukuru Pastor Bahati ambaye yuko katikati tena, ninakukaribisha papa. Asante sana kwa utiifu wako na haswa zaidi kwa unyenyekevu wako, kwa sababu sio kila mtu anakubali kukuja kuambia watu yale ambayo wangetaka kuzungumza.
Asante. Amen.
Lakini nakushukuru kwa sababu umekubali kukuja hapa ili tuweze kuzungumza na hawa watu, tuangalie namna gani tunaweza kusaidia kazi zetu za utumishi na vingine vyote vionekane katika mji wa Winnipeg.
Mhm.
Amen.
Unaweza kuwa unatufuata kwenye uko East Africa, Uganda, Kenya, Congo, Tanzania, South Africa na mahali pengine Afrika mzima, Europa na mahali pengine. Tunakukaribisha, fata sisi, tufate kabisa live kwenye Facebook ya Winnipeg Swahili TV. Basi tunakwenda kungoa nanga. Karibu tena, na nitakwenda kuwapatia tena nafasi kidogo kidogo.
Mhm.
Sasa tuongee. Nitakuwa na maswali ambazo nitawauliza na kila mtu atakuwa tayari. Basi sijui kama kuna kidogo tena, kwa sababu last time tulizungumzia na watu waliuliza maswali sana.
Mhm.
Kuna watu waliuliza maswali sana, wakasema sasa mbona kuna wanawake ambao wanafanyia wanaume vitu vyote kabisa, wanawafanyia vitu vyote kabisa, yani wananyenyekea, wanafanya kile ambacho kinahitajika mwanamke kufanya, lakini wanaume wanaendelea kuwapiga, wanaume wanaendelea kuwashtula sana.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Sasa wanauliza hivi, wao watafanya nini kwa hao wanaume kama hao? Maswali zinakuja.
Mhm.
Mchungaji, sijui kama unaweza nisaidia niwashie yako kata hapo nyuma.
Kalikuwa na nini kalete ule ndio alikazima.
Okay. Asante sana. Tunashukuru.
Yeah.
Karibu. Karibu mchungaji.
Asante.
Yes. Karibu, karibu.
Swali lilikuwa gani tena?
Tulikuwa nauliza hivi, kuna watu ambao waliuliza maswali wakasema hivi, tulizungumzia juu ya jukumu za wanaume, lakini wakasema kwamba kuna wanaume wengine hata ukifanya vyote vile unaweza kufanya, vile vyote unaweza kufanya kwao, lakini wao hawawezi kufanya majukumu zao kama wanaume.
Mm, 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 mhm, mm.
Sasa mwanaume kama huyo utamfanya nini?
Yeah, ile swali mzuri sana na mimi nashukuru sana. Asante papa, asante sana kwa swali ambayo umeniuliza, na hii ni swali mzuri sana kwa sababu ndoa mingi zinapita katika nini?
Tunataka kwanza ku revoir. Ndio.
Katika vipindi vya kila aina, na mume kama ule ni mume ambaye kweli anahitaji mashauri, ni mume ambaye anahitaji kuona na ya mume sana mwenye anapashwa bamshauri na anapashwa kabisa aende kabisa kushauri, kwa sababu mke sio kabumbu, Mke sio mbuzi, mke sio sijue kitu yako ambayo unaweza kucheza naye.
Ndio. Good.
Ni mtu ambaye unapaswa kumheshimu na kumupenda.
Ndio.
Mimi nadhani ya kwamba kama upendo uko mume, kama upendo uko, hauwezi kumpiga bibi yako.
Mm-mm.
Hauwezi kumpiga bibi yako. Mume mwenyewe anapigaka bibi yake, mke wake, ule mume nadhani anakosa mafundisho. Watu wengi wameingia katika ndani ya ndoa hawana mafundisho ya ndoa.
Kweli.
Ndio maana nataka kukuambia kwamba wewe mwenyewe unanifuata, unapaswa kujua msingi ya ndoa yako ni namna gani.
Mhm.
Fondasio ya ndoa yako, msingi. Wakati mtu anajenga nyumba anapaswa jua majiwe ilianja namna gani, kwa sababu wakati upepeo ukikuja ile nyumba kama ina fondasio mzuri hawezi kuanguka. Jibu yangu ni kwamba mume kama ule anahitaji kushauriwa. Mke kama mke mwenyewe unanifuata, bwanako anakupigaka, tafuta wazee sawa wakina Pastor Bahati hapa.
Mhm. Mhm.
Enda kuwaona useme, papa, mie bwanangu ananipigaka. Sasa unisaidie vraiment, kama unaweza kuongea na bwanangu, inaweza kuwa bien. Yeah, nadhani nimesaidia kidogo na tutaendelea kuongeza mingi tena zaidi.
Okay. Ndiyo, asante kwa kujibia hilo swali. Na ikiwa mtazamaji huko natuangalia, jaribu kufikiria. Juzi tulizungumza tukasema kwamba upendo. Mchungaji alisema upendo. Na upendo inaonekana ndio kubwa ambayo inafunga. Yaani katika tunda za Roho pia upendo unafunga. So nataka tu nikuache nikwambie hivi, utakuwa na maswali mingi, lakini usijali, utatupigia simu kwa hiyo namba ambayo unaona kwenye screen yetu. So utupigie simu, baadaye tutakupatia wakati ambao utapiga simu. Lakini tutakwenda kusikiza mawili matatu kwa wachungaji ambao tuko nao hapa, na pia tuna mama, nilisema tuna mama. That means tutakuwa tunabadilisha. Wakati ambapo mama anazungumza, anaweza kutusaidia kutuwekea mwangaza kwa lile swali ambalo litakuwa lizito kwetu. So kwa hivyo nitakukaribisha tena Pastor Bahati, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umetupeleka la fois passée, na leo kunapaswa kuwa kuna mazuri tena mengine ambayo uliandaa.
Ndio, ndio. Amen.
Sijui kama mama naye alikuja na mengine naye yenyewe anapaswa kuzungumzia pia, utatupatia yale ambayo umeandaa leo.
Amen.
Karibu tena, karibu sana kwa plateau.
Kwa swali la kwanza, nataka nizungumzie kwanza ni complete majibu ya Pastor Theo kuhusu wale wanaume ambao wanapiga wake wao, wake zao. Biblia wakati Mungu alimuumba mwanaume akamtia ndani ya shamba la Edeni, na Adamu alikuwa mwenyewe mle ndani, hakuna mtu hakuna nyama ilimfanana, hakuna kitu kilimfanana. Na wakati Mungu aliona hiyo, sasa tulisema ile siku tena, Mungu akaona besoin, akajua besoin yenye Adamu iko nayo. Kwa sababu Mungu kabla hujasema kitu, Mungu anajuaga besoin yenye tuko nayo. Adamu hakuwa anajua kama mwanamke anaexistaka. Hakujua kama mwanaume anakuwa, mwanamke anakuaga. Lakini Mungu alijua kwamba huyu kwa kumfurahisha, kwa kumtia alezi, kwa kumpatia kicheko, ni muumbe mwanamke. Mungu akamkamata Adamu akamutia kwa usingizi. Wakati Adamu alisinzia, Mungu akatoa ubavu wake akamuumba mwanamke. Na Adamu alipomwona mwanamke akasema